Hey, Sam Tollad. Hebu cameraman, hebu nini jaribu ku zoom kidogo ama usonge karibu tuone Sam Tollad. Sam Tollad. Hey, mazee, kumbe ulikuwa unampenda kinyama.
Mapenzi ilifikia hapo kwa tattoo. Mi nataka vitu zangu Sam. Alinibuyia thong ya 50 bob, I guess ni 50 bob. Na ndo nilimwambia nitampelekea thong yake. Na kama ataleta vitu zangu La Viva, namwendea La Viva wenu. Yeah.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu badi wote ambao wanajua kazi nafanya ni amazing zaidi, na asante sana sababu na support ambayo imenifurahisha sana, na zidi kusubscribe angalau tuzidi tufike 20K subscribers mazee. Nashukuru sana kwa upendo wenyu, upendo ambao siona sehemu yote zaidi yenyu wadau. Na leo niko na mwanadada fulani ambaye mwanadada fulani ukimwangalia ni mali safi kabisa, ni mwanadada ameweza kabisa, na nataka azungumze ni nani, na bado alikuwa kwenye competition ambayo ni ya Obidan Dela. Obidan Dela anatafuta mwanamke, anatafuta mwanamke na competition hii inaitwa Wedding Gown. Nataka azungumzie, aseme ni nani na kitu gani ambacho kilifanya akaingia kwenye competition. Mambo vipi Mamilo?
Poa sana.
Hebu kabla sijaenda mbali sana, hebu introduce useme wewe ni nani na mbona ni kitu gani ambacho kilikusuta ukaingia kwenye competition ya Obidan Dela?
Okay, like naitwa Anita. Niliongea na Obidan after some nilikuwa na date na Sam Tollad and then like akaanza kunini ako na mademu kuna kule, like mimi nikachoka nikamtoka. So nikamua
Kabla hajafika kwa Sam Tollad. Sam Tollad najua ni brother yake Thee Pluto, si ndio?
Yeah.
Kabla sijafika hapo, mimi nataka uniambie ni kitu gani ambacho kilikufurahisha kwa Obidan Dela?
Yeye ni kienyeji pro, yani ako tu sawa.
So ni kienyeji?
Kienyeji pro, kienyeji meiva.
So bado unaona kama Obidan Dela ni mtu ambaye ni kienyeji sana?
Inasema kwenye nilikuwa alikuwa kienyeji yani unaona, lakini huyu ako tu sawa.
Oh, nishakuelewa sasa. Nataka uniambie sasa, nataka usungumzie, umeguzia ulikuwa na date na Thee Pluto. Sasa not even Thee Pluto, brother yake Thee Pluto ambaye ni Sam Tollad. Hebu nimeona kama uko na tattoo yake mkononi. Hey, Sam Tollad. Hebu cameraman, hebu nini jaribu ku zoom kidogo ama usonge karibu tuone Sam Tollad. Sam Tollad. Hey, mazee, kumbe ulikuwa unampenda kinyama.
Mapenzi ilifikia hapo kwa tattoo. I think nilipeleka mbio vile iko inafaa. Juu unaona sasa ilikuwa tulikuwa tunaelekea mwezi wa tatu, as in 3 months dating. So I think nilikimbilia tu.
Najua Sam Tollad ni mtu ambaye bado anajulikana kule social media, watu wengi wanamjua, is an influencer. Ashai kupost maybe kwenye maybe let me say even Instagram and sehemu yote?
No, juu tulianza na ubeshte and then tukafika mahali tukaona maybe tukaanza kuwa na feelings, tukaona tu hii kitu inaweza work. So tukaamua tuweke private. Hatukutaka kupost, alisema ikuwe private. Mi ndo nilikuwa nampost kidogo kidogo. Yeah.
So au kwa impost maybe ukiwa na picha zake angalau ndo watu wajue kabisa hivi ni kweli?
Sam hakutaka hivyo. Alisema ikuwe private. Wenye tu wanajua maybe ni mabrother zake na mabeshte wanajua. Yeah.
So sasa kabisa unajua, do you regret maybe kuachana na Sam Tollad, maybe sababu mliachana naye? Kwanza ni kitu gani ambacho maybe kilifanya mkaachana na Sam Tollad kabla sijafika kwenye hilo swali?
No, juu
Okay, ni kitu gani kilifanya mkaachana naye?
sometimes Ali brought happiness kwa life yangu. Hata kama alifanya kenye alifanya, ali mean a lot kwangu. Okay, mimi Sam nilimpata na dem kwa nyumba. Actually si dem, alikuwa watu wengi. Kumuuliza ni nani, akasema ni makuzo. Alafu huyo kuzo hataki mimi niingie kwa nyumba. Actually ni on Monday. Hataki niingie kwa nyumba. Nikamuuliza mbona kama ni kuzo yangu, kuzo yako hutaki mimi niingie kwa nyumba? Sam akanitumia 750 akaniambia niishie mtaa, atanipigia simu na niambie siku yenye nitaku. Juu nikitoka sikuwa nimemwambia. Ai, mimi nikaona hapana. Huyu dem amevaa short ya Sam na t-shirt, huyu si kuzo yake obvious. Sasa nikaenda hapo tukavurugana tukavurugana. And then Sam akaniambia niko na utoto mingi, niko immature, simuelewi. Sasa unaona hiyo? Na mimi nikamwambia yes, unaona hiyo kugombana, nikamwambia basi juu nataka tuachane, mimi nipatie vitu zangu zote zenye ziko kwako, ndio mimi niende na amani nikusahau kabisa. Sam hakutaka, mimi alinipiga in fact. After kumuitisha hizo nguo zangu ziko kwake na vitu zote zenye nishaimbaia alinipiga. Yeah.
So alipokupiga maybe ulichukua hatua gani? Ulienda maybe ukaripoti kesi polisi?
Hapana, lakini text ziko hapa, naweza kuonyesha.
Hebu nionyeshe kabisa. Na mbona huku mpeleka maybe nini?
Unajua mtu tena unamlishia kitu na yeye, alafu ulikuwa unampenda, huwezi fanya vitu kama hizo.
Hebu niangalie.
Mi actually nilikuwa, I think nilikuwa mlevi hiyo time.
So you maybe you take some little alcohol.
So mi after Let me show you. Alisema niko na utoto. After kumwitisha nguo zangu akasema niko na utoto. Ndio hii 750 yenye alinitumia.
Hebu ngoja niangalie.
Hii message ya pesa.
Hebu nione kabisa. Anaitwaje kwanza?
Anaitwa Samuel Kamau.
Samuel Kamau. Oh, naona Samuel Kamau 750.
Ali 750 iko
Yeah. Hey, alikutumia 750.
750 kunitumia ananiambia tena nimrudishie.
Naona. So Samuel Kamau Hebu nione hizo message ndo angalau ni.
Unaona vile I tried explaining.
Hey, hebu come online. Hey, huko na come.
Hizi ni za kitambo, akiniambia niende, nimefika home nitakushow, nimefika huko.
Uh-huh. Sasa nani alikuwa anauliza mwingine huko?
Ni mimi sasa, unaona Sam ananiambia nimefika home niende. Hii ni kitambo before tuachane. Nikamwambia niko kwa cab na kam. Sisahau hii ni after ni mimi namwambia sisahau kuanua nguo zenye nilikuwa nimefua nje, asizisahau.
Huyu nani alikuwa anamtext hizi?
Na unaona but namwambia na kam La Viva, hata kangi niende La Viva. Alikuwa ananiacha amenifungia kwa nyumba, nikimuuliza sababu anasema anaenda kuchill na watu wengi. Sasa hataki twende na yeye.
So in short, lakini si ulikuwa umeagree mfanye mambo maybe privately?
Mi sikutaka ikuwe private, lakini juu yeye nilisema maybe iki work out maybe after miezi 2 3 hivi tutaanza kupost, lakini si unaona Sam ni poko, ako na udem, ako na mwingine. Mi mpaka iliniuma tu nikaona ni give up.
Lakini si ulimpata na dem moja, mbona unataka kumuita poko ama ni vile alikufanya hivyo ukaona, ama ushampata tena maybe na vitu vingine zaidi ya udem?
Sasa unaona sasa nikamwambia yes, nikamwambia I wanna go home.
Oh, just go home.
Time inaenda, if kama hutaki gift zangu nilete hizo zingine ndo nikusahau tu.
After all,
Ni uli benefit kwa hii nini. So unaona akaniambia just go home.
Just go home.
Hakutaka. Sasa alituma hiyo do. Unaona? Unaona nikimuitisha vitu unaniambia
Acha nichukue saa hii, kesho siwezi kuja huko, niko hapa niletee.
sasa alikuwa ananiambia nizikujie, mimi nakataa.
So
Unaona sasa akaanza kuongea ufala ati hataki ujinga. Wewe usinisumbue. Unaona anasema niko immature. Immature ni kuitisha vitu zangu mimi na nimepata dem amelala kwa nyumba yake. Hapana.
Naelewa Mamilo. So unajua at least maybe ushasema kitu ambacho sasa ni ujumbe gani maybe utampatia Sami Tholard?
Mimi kwa saa hizi mi nataka vitu zangu. Sam alinibaia thong ya 50 bob, I guess ni 50 bob. Na ndo nilimwambia nitampelekea thong yake. Na kama ataleta vitu zangu La Viva, namwendea La Viva wenu. Yeah. Juu hakuwahi taka kuniintroduce kwa hao mabeshte wake, ndo nataka waende wanione hiyo wenu.
Okay, unajua sasa bado sasa tayari ushamtoka, si ni kweli? Sasa yuko kwenye competition unataka Obidandela, si ndio? Sasa ni maybe una regret kutokana naye, kuachana naye Sami Tholard.
No, juu pia yeye ali move on obvious. Haizi niacha kwa nyumba naenda kupost dem. Hiyo si ni kuonyesha madhara, kuonyesha na haja na mimi. So nilikuwa nataka nimuonyeshe yeye si mwanaume peke yake, unaona? Kuna wanaume wengine huku nje wakali hata kumliko.
So ni unaona kabisa Obidandela anakufaa zaidi ya Sami Tholard.
Ananifaa. Juu ni mwanaume anajua kutreat dem, unaona? Mtu kama huyo sama hizi mi obvious nikienda nikikuja napata bedsheet zimechafuliwa.
So what if maybe usishinde hii competition maybe? O nani Obidandela asija akakuchagua wewe?
Si nitarudi tu kwa market. Yeah.
Okay, sawa. Na nashukuru sana kwa kutoa kuongea mambo mengi ambayo wengine maybe hawako wanajua. Mafans, sikia, huyu jamaa alikuwa na huyu mwanamke mzuri, mtu ana dada mrembo hivi, alikuwa na date mwanamume ambaye anaitwa Sami Tholard, brother yake Pluto, the Pluto mwenyewe, the street sanitizer.
Mimi anipatie tu vitu zangu.
Yeah. The only thing you need here ni kupewa vitu zako.
Vitu zangu, nguo zangu ziko kwake, plus hizo gift zangu. Sasa kuna dem sahi, huo dem atamnunulia zingine. So anipe vitu zangu, nitapea boyfriend wangu in future, ama nikuwe napiga nazo luku mtaani. Hizo hivyo ndo nataka.
Yeah, najua wengi wamekusikia, wengi wamekusikia na vitu ambavyo vitu wamesema ni vya maana sana. Na I guess kama The Pluto ama Sami Tholard ataona hii message aita.
Na msanitize. The Pluto sanitize brother yako. Huyo ni haya sijui naweza muita nini. Amsanitize tu.
Sawa, Mamilo, ujumbe umeshafika nyumbani na najua kabisa atakuja kuangalia, alafu afanye vile wewe mwenyewe umesema, sawa? Na nashukuru sana kwa muda wako Mamilo, na Mungu akubariki, sawa?
Sawa.
Haya, wanangu wa nguvu, nimepata mwanadada fulani ambaye alikuwa anasema na date Sami Tholard brother yake Thee Pluto. Sijui kama hivi ni kweli, lakini pia ashanionyesha some evidence, yeah. So tafadhali kama Sammy Tollad tutakuja kupata hii ujumbe, fanya vile amesema angalau. Unajua hakuna bifu, maana ku move on nini ni uamuzi wako mwenyewe. Na tafadhali subscribe to my YouTube channel na angalau tuzidi kupanda juu tufike 20K subscribers mazee. Pull up, pull up. Ni kamera mtu mbali, ikizungumzia mtu mbali jua kabisa ni Mike Liki, mtu mnyama kabisa. Pulo.